Karibu tena, shukran sana kwa kuendelea kutazama Darubini. Wajenzi wa jumba lililoporomoka katika eneo la Membly, kaunti ya Kiambu, watachukuliwa hatua wakipatikana na hatia ya kukiuka kanuni za taaluma ya ujenzi. Kamati inayoongozwa na maafisa kutoka halmashauri ya ujenzi inatarajiwa kufanya uchunguzi na kuwasilisha ripoti katika muda wa wiki 2.
Poromoka kwa jengo la ghorofa 9 katika eneo la Membly, kaunti ya Kiambu. Kamati inayojumuisha maafisa wa bodi ya wahandisi, halmashauri ya ujenzi na ile ya usajili wa wasanifu wa mijengo na masorovea ilikutana na kamishna wa kaunti na maafisa wa serikali ya kaunti ya Kiambu kuanza uchunguzi wa kubainisha kiini.
We are giving 30 days notice for those developments that are currently ongoing and have not complied or have been suspended for one reason or another for non-compliance, to ensure that they regularize the compliance and ensure those projects are registered so that as a country we have a safe and quality built environment.
Ikibainika kuwa kuporomoka huko kulitokana na ukiukaji kanuni za ujenzi, wahusika watawekewa vikwazo. Ingawaje hakuna mtu aliyejeruhiwa, kuporomoka kwa jengo hilo kuliathiri jumba mkabala la ghorofa la 9 ambalo tayari lilikuwa na wapangaji.
In the case of the building we saw yesterday in Ruiru, preliminary investigations or even checking by an experienced engineer, you'll actually say the foundation was suspect. There was also evidence of poor quality materials in terms of the mixing. You could tell at times, the concrete used was hungry of cement in some places.
Wakati huo huo, wenye magari na wafanyabiashara ambao mali yao iliharibiwa wanataka uchunguzi kuharakisha. Joel Ochieng, mmoja wa waathiriwa ambaye karakana iliharibiwa, anasimulia.
Tumekaa hapa bado inasemekana kwamba wana collect ma samples. Samples itakuwa collected ndio, naye maisha pia inafaa iendelee.
Nikiripotia Darubini, naitwa Wamboi Otiende.